Baambu bili
Mwamulega.
indi mwenge bili maala bili wane
Inego.
Inegogo wa mwenga wakasenga.
Mimi niko wa Mwenga.
Sasa papa, usakaona mtu mwanakufa?
Ndiyo.
Mshona maiti ngapi?
Maiti mingi haina hesabu.
Haina hesabu. Sasa mtu anakufa anaendaka wapi?
Hatujue mimi tunaogopaka kukufa.
Maka naona ogopa kukufa.
Basi kwele sauti.
Jo yako mtu anakufa anaendaka.
Hatujue uko na chini ya budongo.
Kweli?
Kuko kivukuto sana.
Hapa chini ya bulongo.
Hapa chini ya budongo.
Wakati mtu anakufa anaendaka wapi?
Mtu kisha kufa kisha Bible kupokea neno sie kisha Bible tunajua mtu anakufa wanamzika, jamii anamzika, anapumzika. Lakini kule kisha kufa, kama alikufa mapenzi ya Mungu, malaika wanafika wanamchukua, anaenda pumzika nafasi wanaita matohara, anangojea siku ya parapanda. Kama anakufa ndani ya hali ya zambi ya kidunia, anaenda direct kuzimu.
Ushaona mtu anakufa?
Nishamuona.
Sasa mtu anakufa anaenda wapi?
Mimi najua mtu akikufa muneno anaenda mbinguni.
Mbinguni.
Roho yake inabakiaka tu fasi moya. Saa Mungu atakiaka tafuta walio wake na atendaka kwenye wengine banaendaka mbinguni.
Kweli? Sasa utangia upo. Ushako na mtu mwenye anakufa tena anarudia.
Mtu kukufa anarudia, nilikwisha kumuona. Yeye anasema kama fasi alifika kule, alikutana nafasi yake haiko, na kisha wanamtuma tena arudi kudunia.
Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, sai tumeenda tembea fasi fulani fulani na tulikuwa na maswali ambayo tunapenda leo tuwaulize wewe na mimi pamoja na mwaliko, au huenda tuna matatizo fulani kutokana na ile swali. Na siku ya leo tunauliza, wakati mtu anakufa anaendaka wapi? Wakati sisi binadamu tunakuwa wenye kufariki, ni wapi ndio kwenye tunakuwa wenye kwenda? Na nikimkutembea nimekuta mzee wangu alikuwa anakaa iko kimya, kia tuzungumze naye, atatuelewesha kwa dakika moja tu, atakuwa mwenye kutuambia ni kwa nini na ni wapi ndio kwenye wakati mtu anakufa anaendaka. Tony Le Pro, twende basi. Papa jambo.
Jambo sana.
Papa, acha nikusaidie kamata microphone si vile? Kwa majina wanakuita nani?
Mie Nicholas.
Wanakuita Papa Nicholas. Wewe ni mkaaji wa hapa Tambabinika?
Hapana, niko Wasusu.
Uko mkaaji wa Sweswe. Sasa papa, usakaona mtu mwanakufa?
Ndiyo.
Mshona maiti ngapi?
Maiti mingi haina hesabu.
Haina hesabu. Sasa wakati mtu anakufa anaendaka wapi?
Mtu kisha kufa kisha Bible kupokea neno sie kisha Bible tunajua mtu anakufa wanamzika, jamii anamzika, anapumzika. Lakini kule kisha kufa, kama alikufa mapenzi ya Mungu, malaika wanafika wanamchukua, anaenda pumzika nafasi wanaita matohara, anangojea siku ya parapanda. Kama anakufa ndani ya hali ya zambi ya kidunia, anaenda direct kuzimu. Ndio vile najua
Ndio kisi unajua. Sasa utangia upo. Ushako na mtu mwenye anakufa tena anarudia.
mtu kukufa anarudia, nilikwisha kumuona.
Kweli?
Ndiyo.
Alibambiaka alikuwa wapi na nini ndio aliona kule?
Yeye anasema kama fasi alifika kule, alikutana nafasi yake haiko, na kisha wanamtuma tena arudi kudunia.
Na kule kuna kwa mafasi mwa hii inakuwa kule.
Ndiyo.
Yenye shote tunaenda ngoya ngoya kule.
Ndiyo.
Sasa papa, wewe wakati unaonaka wewe utawahi kufa, utaendaka vizuri lakini.
Bo, ile ni siri ya Mungu.
Yeah.
Sababu inafatana na hali ya mtu. Vile unajikamata kisha kufa, ile matendo yako yanakusindikiza. Ndiyo.
Sasa matendo gani ndio inaweza cha useme sanda kufa ndaenda fasi pazuri?
Kuko matendo mema, unapenda watu, unasaidia watu, na kwa matendo mabaya unakuwa mlevi, unapika watu, unakuwa mtu wa kushambulia watu, mwizi, unaenda fasi mbaya.
Kweli kweli mzazi wangu. Sasa babangu, unaweza kuwa na shauri gani utashauria watu wenye sema wiko na tabia zibaya wakati watakufa wasiende matwara?
Shauri ndoweza wapatia ya kuishi hapa kudunia vema ni kuwa na upendo na kuweza kutii Mungu.
Kweli ndio shauri nawapatia.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa sawa babangu, tunashukuru na Mungu akubariki.
Amina.
Mama jambo.
Jamu sana.
Acha nikusaidie kamata mikro mama. Mama mbona uko na raha? Uko na raha mingi. Ushakula? Unakula nini?
Nilikula bugali.
Ugala nini? Ugala nini?
Bugali na nyama.
Ugala nyama uniweke. Jana kuniweke.
Sikukupata.
Naona kwa mchoyo.
Basi nawekea njia bugali.
Sasa mamangu. Uko mama nani?
Mama Destiny.
Mama Destine. Una Destine mkiswahili?
Njoo nini?
Bahati, baraka.
Baraka. Sasa mamangu, ushaona mtu anakufa?
Nishamuona.
Sasa mtu anakufa anaenda wapi?
Mimi najua mtu akikufa muneno anaenda mbinguni.
Mbinguni.
Roho yake inabakiaka tu fasi moya. Saa Mungu atakiaka tafuta walio wake na atendaka kwenye wengine banaendaka mbinguni.
Kweli? Maana mtu anakufa anaenda mbinguni.
Ndiyo, kama uko ulikufa mu mapenzi ya Mungu akakufa mzambi unaendaka fasi ingine.
Tena unaendaka mbinguni. Maana kuko mbinguni na kuko fasi nyingine.
Ndiyo.
Kisha ile fasi nyingine njoo wapi?
Kuzimu.
Ema, kuzimu kuna kwa kai.
Kuzimu hakuna mwashapaona lakini na hakuna mwashapafika.
Na mbinguni nako. Ehe.
Lakini kuna kwa fasi ya mzuri kwenye Mungu anaendaka kutayarishia tu kote yako.
Sasa tangia huko shona mtu anakufa tena narudi.
Ndiyo.
Alikwambia nini? Sere yangu. Alikwambia nini?
Bo, mie sikuongea naye. Mimi nilionaka anagonjwa, akisha gonjwa anakufa, wanachimbula, akisha nani anashituka tena.
Na mnashoka kaika mtu anakufa.
Ma utasikia ana moto na pumuzi, unasikia hata sema tena na banamfunika sasa mwaisha kufa, unajua kama anakufa.
Sasa mwasha kufa hayakufa.
Hapana, anakufaka.
Mamangu mtoto wako kwanza shindake destiny, shani destiny kupanga shinda dalila.
Mie nipanga destiny juu mimi najua juu destiny yangu Mungu alinipatiaka ya kwanza.
Ndio maana mpanga ile jina.
Ndio.
Papa iko wapi?
Papa ilienda mshamba.
Sasa mamangu unaweza kuwa na mwa kusalimia sasa.
Ndio.
Salimia tusikie.
Nasalimia rafiki yangu lakini Goma.
Basi iko na kuona kumtandao ya City Cobra dunia mzima iko na Sharifu kuna kuona.
Mimi nasalimia kwanza kakangu Jiste. Tena mimi nasalimia mamangu. Tena mimi nasalimia rafiki yangu jina yake Mama Jojo.
Bote wasalimia. City Cobra TV. Mama, sasa mtu anaweza fanya yeye jua akufe aende mbinguni.
Mbo ni kuishi mzuri kudunia, usiishi mzambi na unajitengana na watu na maovu ya dunia.
Ile tu.
Kufa na unafika mbinguni.
Unajua samaki?
Samaki mimi naijua.
Samaki inakuwa na miguu, inakuwa na mabawa.
Na nakuwa na mabao.
Ruka sasa samaki tuone. Ruka sasa samaki. Ruka. Ruka basi, ruka sasa samaki. Ruka. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, Sifa Maombi na wewe tunataka tuambie wakati mtu anakufaka anaendaka wapi. Sharifu msichoke na wewe tuambie. Jambo papa.
Salamu.
Jina lako nani?
Etienne.
Jina lako Etienne. Etienne, sasa mtu anakufa anaendaka wapi?
Sasa nakufanya ndaka kuzimu.
Kuzimu njoo wapi?
Kuzimu njo kule kule.
Wapi kule kule?
Roho inawakia njo yulu.
Rera wakia yulu njoo kuzimu.
Inawakia wanga wanga yulu.
Umeopariwe na wewe.
Sio kwenye kama roho inaendaka wapi? Kama Kristiani au kama mpagani.
Jambo papa.
Jambo,
Babangu, acha nikusaidie microphone. Kwa majina wanakuita nani?
wananiita Kitangaza Jackson.
Banakuita Gitanga za Jackson. Ariko se ufite wagore?
Nta mugore mfite, ndi hamwe na mukade.
Uko na mukade. Sasa wakati mtu anakufa anaendaka wapi?
Mtu akikufa naenda mbinguni.
Bote wanakufa banaenda mbinguni.
Wanamuzika kama ulitumikia Mungu utaenda mbinguni, kama ukutumikia Mungu utajua ginzi ulitumika mu dunia.
Sasa na mbinguni ni wapi?
Mbinguni ni mbinguni, hauijue wewe mwenyewe.
Njoo wapi? Siwe mbinguni. Niambie mbinguni ni wapi?
Ni hapa yulu.
Kama hivi. Lakini hapa kumanyanya nafika mbinguni. Watazamaji wa City Cobra TV, pembeni naye mwaliko ambaye anatafuta kutuelezea wakati mtu anakufaka anaendaka wapi. Jambo papa.
Ya kwanza kwanza namsalimia kwanza Sharif.
City Cobra, alo.
Halo.
Sasa chonge, acha nikusaidie microphone. Jina lako nani tena?
Mimi ndio Sergio Ramos.
Ramos Nevagi.
FC Bukere. Never give up.
Sasa tuelezee sasa mtu anakufa anaendaka wapi?
Hatujue ndio tunaogopaka kukufa.
Maka naona ogopa kukufa.
Basi kwele sauti.
Jua yako mtu anakufa anaendaka.
Hatujue uko na chini ya budongo.
Kweli?
Kuko kivukuto sana.
Hapa chini ya bulugu.
Hapa chini ya budongo.
Maka sasa mtu anakufa anabaki pale pale chini.
Naende mbinguni, naende wapi? Ni vya bongo.
Maka kuko mbinguni hakuna wapi.
Ona hakuna.
Tuangalie kamera, tuangalie kamera. Hakuna mbinguni hakuna nani.
Shetani itajifanya ndio yani malaika. Shetani haiko malaika.
Shetani ni nani?
Shetani ni mwizi.
Ndio mwenye watu
Maana shetani anatuwaka.
Ndio watu Basi Mungu hata uwaka na leo hata uwake atujuko tuko tunaenda.
Na sasa tunakufa tuyeko tunaenda. Mimi tunakuwaka kuwaka tu.
Tuko tu tunakwaka kwaka tu.
Sasa unaweza kuona mtu mwala yule akusalimia sasa hivi niko nakufuatilia.
Eh?
Sasa hivi mtu mwala yule mwenye nakufuatilia.
Nasalimia kadogo, nasalimia Yomba, na wewe nakusalimia.
Asante sana Muyomba. Ambu bili.
Wamulega
Indi mwenge bili maala. Ini wane.
Inego.
Inegogo. Inegogo wa mwenga wakasenga.
Mimi niko Mwenga.
Sawa sawa. City Cobra TV tunaendelea. Papa yo. Ona vyo kia kwanza vye. Uko vyo ule vyana yaongea. Anko jina lako nani? Acha nikusaidia microphone, tuangalie micro, tuangalie kamera basi.
Mimi naitwa kwa jina Fabrice.
Kwa jina unakuita nani?
Fabrice.
Fabrice, ushaoa?
Mimi nishaoa, niko naishi na watoto wa sita.
Basita.
Bagarso.
Bagarso.
Bakongomani.
Ushaona sasa mtu anakufa?
Mimi nishaona kwenye mtu anakufa na anazimia na anapona. Mimi na kuko mwenye alienda bakazika bakaacha.
Sasa mtu anakufa anaenda kwa wapi?
Sasa ni bahati ya Mungu na Mungu ndiye anaisemaka. Mimi sikuisema. Mimi Mungu alisema kuko kifo ya kwenda kuzimu na kifo ya kwenda mbinguni. Mimi natumainia kifo ya kwenda mbinguni.
Ndio kuna tumaini utapata wewe. Sasa mbinguni njoo wapi?
Mbinguni wanasemaka ni hapa mbinguni, maana mapeponi.
Ah, basi mwa hivi.
Hivi maana Elia aliendaka alichomoka mbinguni mimi naonaka ni yulu yangu.
Hapa hivi ni mbinguni.
Mbinguni.
Juu akili yako inashinda pafika.
Mimi siafikaka, mimi napasikiaka ni fasi mzuri kwenye ndakunywa maziwa ndaishi mzuri.
Maana hapa kwenye maziwa.
Hapa nikiuza, nikifuga. Ng'ombe kikufa sitakunywa.
Maana mbinguni yako ni ya bure.
Mimi mbinguni wanasema ni maana wewe unaenda shota tu sawa.
Maana tukakufa tunaenda mbinguni.
Tunaenda mbinguni.
Hakuna mwenda motoni.
Banaenda kuzimu, walisema kuko wenyewe wanaenda kuzimu.
Ndio wangapi?
Asa ndio fasi ya watu ya mingi.
Sawa sawa, si mzee, tunashukuru kwa yote.
Ni sawa sawa. Merci sana.
Sawa sawa. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, niko natembea na tuko tunataka tujue wakati mtu anakufa anaenda wapi. Jambo papa.
Jambo sana, habari yako?
Kwa majina mzuri kabisa. Kwa majina anakuita nani?
Kwa majina naitwa Cesar Alinoti Yomba.
Cesar Alinoti Yomba.
Yomba City.
Yomba City, City to City Mr.
Ayeye.
Sasa Yomba, wakati mtu anakufa anaenda wapi?
Wakati mtu anakufa anaendaka ahera.
Anaenda ahera. Ahera njoo wapi sasa? Mbona shatupa hiyo?
Ahera ni peponi.
Njoo peponi. Sasa ahera kuna kwaka ahera huko manyumba za ae.
Ahera yani ni tuseme ni nafsi, mwili unabaki udongoni na nafsi inaenda peponi.
Kweli?
Ndio.
Ay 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 ay. Sasa wale wanabakia udongoni, jua nini pale udongoni kuna kwaka ae na wanabakia pale ae.
Pale udongoni yani wanazika tu kimwili pale, kikioza vinaishia pale.
Na nafsi nenda wapi?
Inaenda ahera.
Inaenda ahera. Ah, City Cobra TV tulikuwa na mwaliko hapa wanamuita Yomba Cesar Alinoti City. Sasa unaweza kuwa na mtu mwala yule wa kusalimia sasa yuko anakufuata sasa hii.
Ya, sasa hivi salamu zangu zimwendee Papa Sharif City Cobra, director wa City Cobra TV na group nzima ya City Cobra TV, Papa Alele Padre mtangazaji we mwenyewe na Tony Le Pro na Jabless Strong.
Ya. Ya. Merci. Merci. Mpeperushaji.
Mungu akusaidie sana na accident uliopata, na timu nzima na kamati nzima ya Bukere FC Zone na Bukere FC Alo, bila kusahau academy yetu ya Black Star United na kati ya Bukere.
Ya. Ya. Tokos Yomba, tunakushukuru sana kwa mtu unatupatia na Mungu akubariki.
Asante, asante.
Pa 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 dega. Jambo papa.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Bo, kwa majina mimi naitwa Bisimwa Kagulu Tuse.
Wewe ndio Kagulu, Mzee Kagulu 2 cent. Ushazala?
Hapana.
Au ya waka?
Ndaoa juani.
Mbona kwa kama mumi?
Momi sina.
Au unataka bu girlfriend?
Sina hata kamoya.
Maana uko single and research.
Single maake wa nguvu dance.
Sasa uko na debris.
Sana.
Sasa tunataka tujue sasa mtu anakufa anaenda wapi? Ushora mtu anakufa. Sasa mtu anakufa anaenda wapi?
Okay. Sa mtu anakufa kwenye anaendaka, acha tudetermine kwanza. Mtu anakuwaka compose na partie mbili. Kuko mwili na nafsi. Donc matériel na aussi esprit. Wakati mtu anakufa, kila kitu inarudiaka kwenye ilitokeaka. Juu mwili ilitoka mubudongo, nafsi ilitoka ku pepo ya Mungu. Wakati nafsi ya mtu, wakati mtu anakufa, nafsi inarudia kwa Mungu mwenye aliitoa na mwili inarudia ku budongo.
Kisha na kwa Mungu njoo wapi?
Kwa Mungu vraiment mimi siwezi kudanganya sema mimi najua kwa Mungu.
Ana hata quartier mwanza tutaikala mukondo.
Hakuna, Mungu hana quartier.
Mungu ikale mukondo.
Mungu iko mu mawazo yetu, iko mu mafikiri yetu.
Maana nafsi zetu zinaenda mu mawazo.
Hakuna mtu mwenye alisha visiter kwa Mungu akasema mimi naenda kufika kwa Mungu. Maana inakuwa tu mu selon imani yenyewe balishaka tutia amo, wanatuambia ke no, Mungu iko ana existe, na sisi tunajua tuke no ana existe mu akili zetu.
Kisha bwana naona tuambia si nafsi zinaenda kwa Mungu. Maana mwakili yetu ndio manafsi zinaenda.
Ndio mu créativité, mu création ya dunia selon Bible, selon Coran, banatuambia ke no, Mungu ndio aliumba dunia, akaumba na vitu yote vyenyewe vinapatikana kwa dunia. Na selon création banatuambia ke no, Mungu alikamata budongo akatengeneza mwanadamu, akampatia pumzi yake. Ile pumzi ina représente nani nafsi yenye Mungu alitutia mo juu ile pumzi kikatika hautaishi tena.
Kumbe mtu mshasikia watazamaji wapendwa wetu, leo watu wote ifaa watuelezee wakati mtu anakufaka nenda kapi. Papa, sitakusalimia. Juu unaona kuna hasira. Oh, hasira nini?
Mimi sina hasira kwanza.
Mbona mimi naona mamesha maana chini kwa nakuogopa hata kusalimia.
Itatokana na vyako utaniambia kama
Maana nikusalimia hakuna hasira. Jambo papa.
Peace brother, nasema Kwa majina mimi naitwa kwa jina la Eve Taylor Faizil.
Kwa majina wanakuita nani?
Niko dancer na former.
Sasa mimi naona kuna Madrid. Uko rasta?
Yeah, niko rasta.
Maana hapa nikusalimia mkirasta.
Haina shida.
Gwagwan, gwagwan man.
What a good man.
What, you the finish?
What's up man?
What's up man?
Brother man.
Do you know me?
I know you man.
You know Gwa?
You know Gwa.
Yeah. Sasa wakati mtu anakufa anaenda kapi?
Kiukweli hiyo swali sio unaweza ukaniuliza mimi kibinafsi. Juu kwanza hapa siaka dae. Juu nikwambie mwenye ashaka kufa nenda wapi?
Maana anasikia hata wakwambie mtu sana kufa anaenda wapi?
Ile tu ni watu kusema but mwenye anastahiliwa kujibiwa ile ulizo moshe ni kuuliza ule tu mwalisha kufa.
Wewe hauitikaki. Maisha kufa. Na kuna hata mtu moshona mwasha dae tena karudi. Alikufaka kisha tuko kilio tuko na mtu anakia shie wote.
Man, mimi si hata nikwambia haiko ile question yako.
Maka yona mwana anakufa anafufuka.
Basi akose Yesu. Na Yesu naye hatujue kama naye ni kweli kama alikufaka akafufuka.
Yesu tu. Joy.
Bo. Juu hakuna mali kwa ile epoki.
Si wanaandika mu Biblia.
Bo vile ni vitu ya bazungu man. Vile ni vitu vilileta tu na bazungu juu kutukula akili yetu tusirudie kumarasine zetu.
Na kwa hiyo unaweza kupata na mtu mmoja wala wawili mnaweza salimia sasa hivi kwa anakufuata.
Ya kwanza kwanza niseme big up kwa team management ya City Cobra TV ya popote pale walipo, na wasalimu, peace and love ikawe nao, na yengine bila kusahau salamu zangu ziende straight ku team yangu management ya Chiaka Best Dance Community KBDC, nao na wasalimu kwa wote kwa ujumla, kila mtu pale kwenye aliko, President Bakari, President Janti, General Manager Rema, pale kote kwa huko, some of my dancers, kila mtu kwenye iko bro, I feel happy, get my greetings.
Yeah. Yeah. Yeah, gwagwan, gwagwan.
Wagwan man, mimi nafurahi man.
Mimi nafurahi man. Yeah man. Eske tunaweza onana? Tutaonana?
Situko tunaonana.
Calme.
Ingali tena masiku.
Sai sai tu. City Cobra TV tumemaliza kuelewa aseme yeye wa watu wake ayoko tunaenda banaendaka vile mulisikia kule mbele wala mtendelea kusikia ni wenyewe tu wanafanya nini banasemaka na ni wale wale bazu bandele. City Cobra TV usiondoke, cheka na City Cobra, tunakuwazisha na tunakuchekesha. Acha tuendelee. Papa Samto anakufa nenda kapi?
Sa mtu anakufa andaka mubulongo
Aendaka mubulongo na anabakia kule.
kule kule, hakuna kutoka.
Hata tokaka. Hakuna siku tunaweza fungula hata tunamkuta.
Mifupa kose.
Bwana tushafungula na mifupa tukakosa. Ule mtu sasa alipitia wapi?
Maki Mungu alimbeba c'est vrai.
Sasa na Mungu anakuwa wapi?
Sijui hata
Na kwa Mungu kuna kwa hapa na kwa Mungu ni kilometri ngapi?
kwa Mungu ni sini yulu basi.
Maana hapa hivi na hapa sasa nikapo mrefu wewe, maana mimi naona Mungu, mimi nakuona Mungu wako.
Hapa yako ni kwa Mungu tu. Kuna Mungu. Hakuna shida tu.
Cheka na City Cobra watazamaji wapendwa. Sasa acha tukuulize swali moja, si vile? Ushazala?
Basi mwele sauti.
Uko watoto wangapi?
Saa hii mama, mwele visodo. Baine.
Uko na watoto wanne. Uko na wewe. Sasa mbona watoto wako mbona kuna hata mama ulipanga jina Kaini wala Yuda?
Wewe kama mzungu aliandika Kaini ama Yuda ni babaya.
Ni mzungu ndiye aliandika lakini haiko Mungu.
Mzungu.
Maana wazungu walituletea hii maboru moja.
Mambo tu bakatutupia kule tena maki na shituko bayuma tuka maboro.
Mbona tunaitika vyao?
Kwa juu tu basi hatukatale. Noko tu mudunia ni vile tu.
Sasa papa, kama unaweza kuwa na mtu mmoja wala wawili wa kusalimia saa hii, basi una haki ya kuwapatia salamu ambao walikuwa nakutizama kwa muda kama huu.
Ya, mimi nasalimia kwanza group yangu ya KBDC.
Yeah.
Mimi nasalimia manager wangu wa Dedun TV.
Yeah.
Namsalimia kwa iko Erimao ya Sharif, big up man.
Yeah, Dr. Erimao. Yeah. Big up. Yeah.
Ya, na wewe peke mimi nakusalimia.
Na mimi basi merci, aksanti. Na mimi nakusalimia. Na mimi nakushukuru.
Sasa ndio.
Kisha mimi nakufukuza.
Hakuna shida.
Wende.
Mimi jina langu lisahau kuiuliza.
Jina hivi kuye. Jina mimi na jina yake ngwana nyai bambia, mimi naibambia nyuma sasa isema.
Mimi ndio Kasali Gentil.
Kasali Gentil, baba.
Baba Jospe.
Baba.
Baba Aro.
Baba.
Baba Crispe. Baba.
Baba. Watazamaji wa City Cobra TV, kinachokuwa na mwanzo sherti kiwe na mwisho. Mlisikia swali ambayo tulikuwa tuko tunaiuliza waalikwa wetu, na swali ya leo ilikuwa ni swali moja tulitaka tu tujue wakati wanadamu tunakuwa wenye kufariki ni wapi ambapo kunakuwa mwisho wetu, na wengi walipatia na wengine walikosa, lakini hatujajua ni nani ambaye aliyepatia na ni nani aliyekosa, sababu huyu anasema nimesikia, huyu anasema kitabu kinasema, huyu anasema mie sijui. Sasa inabidi tutafute ukweli ili tujue wakati watu wanafariki na watu wanakufa banaendaka wapi na kule kwa wanaendaka vinakuwaka ae. Hiki ni kipindi ambacho kwamba ulichokipenda mtazamaji mpendwa, na kama ulikipenda usisahau kucomment, acha comment yako hapo chini. Nafahamu ya kwamba muda kama na huu wote mko mbele ya TV yenu. Ilikuwa ni mimi Alain Idrissa Le Padre, nilikuwa nikishirikiana nyuma ya makamera na Apro Tony, vile vile na Jabless Strong ambaye alikuwa mpeperushaji hewani wa hiki kipindi, bila kumsahau timu leader wetu ambaye anaitwa Sharif, ndiye mkurugenzi mkuu wa City Cobra TV. Watazamaji mpendwa, basi tuonane kesho